Refresh.
Moja kati ya vitu vilivyo trend sana wiki hii hapa on social media, especially on Instagram, ni ile post ya mwigizaji wa filamu Tanzania, namzungumzia Irene Uwoya, baada ya kupost picha iliyokuwa ikimuonesha baadhi ya viungo vya mwili wake, post ambayo imepigiwa kelele nyingi sana, wengi wakijaji na kudai kwamba picha hiyo haina maadili na haifai kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. While on the other side, kuna baadhi ya watu walionekana kumsapoti Irene Uwoya na kupendezeshwa na picha hiyo, akiwemo mume wake Irene Uwoya ambaye ni Dogo Janja, msanii wa filamu Tanzania Shamsa Ford na wengine wengi. And speaking of watu ambao walichukizwa na post hiyo, ni pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania anayefahamika kwa jina la Mwijaku, ambaye aliponda sana picha hiyo and went further na kuwaponda hata wale waliomsifia Irene Uwoya, akiwemo mwigizaji Shamsa Ford ambaye according to Mwijaku alimuita Shamsa rafiki mnafiki kutokana na kumsupport Irene Uwoya kwa kupost picha hiyo. On Refresh leo tupo na Shamsa Ford ambaye amezungumzia kuhusu situation hiyo nzima. Speaking of ile picha ya Irene Uwoya pamoja na kuitwa mnafiki na Mwijaku, and this is what she said.
Unajua mimi ni mtu ambaye vitu vinaweza kuwa vinatoka Instagram afu na nisijue mpaka mtu anyambie angalia kitu fulani ndo naangalia. Kwa kuna watu waliweza kunitumia nikaisikiliza, lakini mwisho wa siku mimi sipendagi hisia zetu hasa si vijana ziendeshwe na mitandao. Huwa naaminiga mitandao yabaki kwa mitandao, tukikutana maisha mengine yanafanyaje yanaendelea. Kwa hiyo nahakikishaga hata kama mtu kanikwaza nimemjibu kwenye Instagram ambaye najua tutakutana tu iweje isiweje. Kwa huwa najitahidi sana kuweka hekima na busara. Huwa nahakikisha kwamba kauli yangu haitoleta madhara baada ya mitandao. So nilivyomwona ule kaka akasema hivyo, kikweli I was very disappointed. Sikuwa disappointed kuongea hivyo kwa sababu ni binadamu. Siwezi kupendwa na kila mtu. Na wengine wanakuchukia na wanakupenda. Inawezekana mimi ni mmoja wa watu ambao hawanipendi na huwezi kuilazimisha hiyo. Lakini mwisho wa siku unarudi kwenye point kwamba ni mtu mzima. Kama hiyo mimi naona ya unafiki namgeukia mwenyewe kwa sababu mimi naamini mtu ambaye ana nia nzuri ya kukuelimisha atakachokifanya, kama kweli alikilikwa na Irene alichokifanya, kuipata namba ya Irene it's very easy. Angempigia simu Irene Uwoya, ana shida kuonana na wewe. Angekutana naye, angemuuliza face to face 1 2 3 4 5. Inawezekana Irene kweli akamwingia, angeona labda kweli nilikosea na angesema labda kakangu nitajirekebisha. Baada ya hapo angefanyaje? Labda angeitoa ile post au angeomba msamaha na vitu vikafanyaje vikapita. Lakini sasa wewe umeenda Instagram, umeandika ile barua, umeandika kwa nia ya kurekebisha au kwa nia ya kutaka sifa? Ile sio kumrekebisha mtu. Mimi naona kama ni sifa tu kutaka. Kwa sababu ingekuwa kumrekebisha angemtafuta private, angeongea naye na angesikia, angeelewa na tungeona Irene kaifuta hata ile picture. Lakini kwenda Instagram ni kutafuta sifa, akashusha barua, wakati angepiga simu kuta angeongea maneno matatu manne tu angemalizika. Umeona? Afu na kingine, yeye ni mtu mzima, inawezekana leo asione labda mimi umuhimu wangu, tusikutane sehemu yoyote, lakini kama vijana ambao tunategemeana lazima tutakutana tu. Kwa hiyo unahakikisha kwamba ili neno ninaloongea halitoleta madhara yoyote. Mnafiki ni neno dogo ukilitamka, lakini ukilisema ulichunguze na vitu vingi sana unafiki inachukua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye kama huna akili neno wa kukurupuka utajikuta unafanyaje? Unafanya vitu vya kijinga. Na mimi sasa hivi ningekuwa na mdisi, ukuta labda ningekuwa nimeshamvunja heshima, sasa hivi nimemtukana kaka Mwijaku hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi najitambua, najielewa na naamini maisha ya mitandao nabaki kwenye mitandao na maisha baada ya mitandao yapo. Kwa kauli aliongea haikuwa sahihi hasa kwa mtu mzima kama yeye. Nilijua anachuja neno kabla ya kuongea. Unafiki wangu wapi? Ni kuandika ninachoona mimi sahihi. Yeye mbona alivyoandika mara kwanza ndio alikuwa mtu wa kwanza. Sikuenda pale nikaandika huyu Mwijaku mnafiki, ilitakiwa 1 2 3 4 5. Sikufanya hivyo kwa sababu niliona alichokiona ni sahihi na nakiamini, ndio maana akakiandika. Na mimi kwa upande wangu nilichokiona ni sahihi na hisia zangu ndicho nilichoandika, lakini sio mambo ya kuambiana wanafiki. Alikosea na next time asifanye hivyo kwa mtu mwingine. Sisi ni vijana, tunahitajiana, tutakuwa tuweke nguvu katika kufanya kazi. Kesho atanihitaji na mimi nitamhitaji. Basi ya mitandao yabaki kubaki ya mitandao. Ulinde kauli yako, ulinde mdomo. Tukikutana baadaye tunasahau mitandao, maisha yanaendelea, lakini sio kutamka tai. Yaani alikosea. Katamka vitu vingi sana, mara sijui nini alisemaje, labda Dogo Janja sijui ana kauli kwa Irene. Haikuwa sawa kwa sababu mwisho wa siku kila mtu apambane na uba lake. Kwa sababu gani? Mimi ndoa yangu jinsi ilivyo, silazimishwi kama ya kwako. Mimi kuna misingi ambayo mume wangu kaniwekea ambayo ndo naifuatisha, ndivyo anavyotaka mimi niwe.
Dogo Janja na mke wake kuna misingi ambayo wamewekeana, ambayo Dogo Janja anapenda mke wake ndo afanye, ndo hivyo ilivyo. Kwa hiyo tusiingiliane huba za mtu, kila mtu alee ndoa yake au mahusiano yake kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo unaposema eti Dogo Janja hana kauli ndio maana kamwacha vile mkewe afanye vile, amekosea sana. Kwanza ni dharau. Lazima heshimu kwamba yule ni mume na yule ni mke. Haijalishi Dogo Janja ni mdogo au vyovyote. Kwanza ni sunna katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima tuheshimu. Ndio maana Dogo Janja pamoja kwa mimi ni mkubwa kwake, nikiona ni mdogo wangu, lakini I respect him, namuita shemeji kwa sababu ndo kashaoa. Kwa Mungu anatambulika, ndo shemeji yetu, tutake tusitake, inajulikana hivyo. Kwa lazima mtu uheshimu, lakini udogo wake msifanye akawa mdhaifu tena, akaonekana kwamba hana say yoyote. Hapana, mimi nishakaa na wale watu. Kiukweli Dogo Janja ana kauli sana kwa mke wake. Na naweza nikakwambia Elina anaweza akawa na ogopa uhusiano, katika uhusiano wote uliokuwa nao basi wanaogopa sana, kwa sababu Dogo Janja ni mtu ambaye ukikanata ile akili yake tu, ni mtu ambaye kwanza anajua dini sana, ni mtu ambaye kuna vitu vingi ambavyo unasema, mbona huyu ana vitu vikubwa kichwani ambavyo tofauti nilivyokuwa nafikiria. So nina imani hata kama Dogo Janja anataka kumrekebisha mke wake, basi anafanya taratibu. Huwezi tu kumwambia mtu acha, leo nataka uishi hivi, hapana, taratibu, kutokana kabla ya ndoa yao kila mtu akuwa na maisha yake na lifestyle yake. So taratibu anarekebishana, lakini mtu wa nje unatoka unaanza kusema yule hana kauli, unamdidimiza mtoto watu, haikuwa sawa. Yaani mimi naona sio kakangu alipitiwa na nini siku hiyo Mwijaku. Kwani yaani it wasn't perfect kabisa. Tuchunge midomo, tuchunge kauli inajenga na bomoa. Ulimi huu usipokuwa makini unaweza kugombana na kila mtu. Afu kila mtu anaweza kuongea, kila mtu anaweza kutukana, kila mtu anaweza kuongea neno baya analotaka yeye, lakini mwisho wa siku unachunga, hasa huko kwenye mitandao lazima uchunge kauli. Kwa sababu hapa na mimi ningeanza napiga kelele, lakini mimi nimemsamehe, sina kinyongo naye. Hata kisikia leo Shamsa kadondoka kafa, ajue mimi sina kinyongo naye cha kuniita mimi mnafiki, nimemsamehe tu kama alipitiwa, lakini next time achuje kabla hajaongea.
Refresh.